Maelfu walikusanyika katika madhabahu ya Namugongo kuwaenzi wafia dini wa Uganda. Ufikiaji wa uwanja mkubwa wa madhabahu ya Namugongo ulianza mapema kama saa 11:30 alfajiri Jumanne tarehe 3 Juni 2025, huku mahujaji wakivumilia kwa subira foleni ndefu nyuma ya vizuizi vikali vya usalama na ukaguzi. Wengi walielemewa na heshima kubwa, tafakari ya kiroho na hisia walipokaribia mahali patakatifu. Wengine walikuwa wametembea kilomita nyingi kufika huko. Mwaka huu ilikuwa ni zamu ya Jimbo la Lugazi kuongoza na kuhuisha adhimisho la Liturujia ya Misa Takatifu. Kauli mbiu ya mwaka 2025 inasema, "E Bwana, niruhusu nione tena, mimi mhujaji wako wa matumaini." Kabla ya misa takatifu, kwaya ya jimbo ilijaza anga kwa nyimbo zenye kupendeza za kusifu mashahidi wa Uganda na kuimarisha urithi wa imani na ujasiri uliosababisha kifo chao. Akitoa mahubiri yake, Askofu Christopher Kakooza wa Jimbo la Lugazi aliwakaribisha mahujaji wote huko Namugongo, akiwataja nchi baada ya nchi na kueleza Namugongo kuwa ni mahali patakatifu pa imani na matumaini. Alitoa shukurani kwa Mungu kwa zawadi ya wafia dini watakatifu na kuwataka waamini kuungana katika maombi. Pia aliwaomba kusali kwa shukurani kubwa kwa zawadi ya Papa mpya Leo wa 14. Askofu Kakooza alisisitiza kwamba hija ni safari ya imani na matumaini inayowaimarisha waamini. Hija takatifu inafanywa na mtu mwenyewe mwenye imani akitembea na Yesu kuelekea utakatifu. Aidha, mahubiri ya askofu yalitokana na simulizi ya Injili ya kipofu Bartimayo aliyemwita Yesu nje ya mji wa Yeriko. Kwa sauti moja tumetoka kumlilia Bwana kwa matumaini, tumekuja kwa imani ya mashahidi. Mashahidi hawa walitoa maisha yao kwa ajili ya Kristo. Askofu wa Lugazi alisema Bwana alichukua imani ndogo ya Karoli Lwanga na wenzake kuigeuza kuwa kitu kikubwa. Askofu Kakooza aliongeza, tunaweza kukabiliana na changamoto, lakini matumaini yetu yanatuita kuvuka vivutio vya dunia. Tunaalikwa kushiriki katika safari hii ya kiroho ya ushirika na Mungu na wengine. Ni safari inayohitaji uthabiti na ustahimilivu. Mapambano yetu hapa duniani ni ya muda mfupi. Kwa njia hiyo, sherehe ya mwaka huu 2025 ilikuwa ya kusisimua sana, iliyoadhimishwa na nyimbo za kiutamaduni za Kikatoliki na kuimarishwa na idadi inayoongezeka ya mahujaji wa kimataifa kutoka Kenya, Tanzania, Rwanda, Sudani Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Malawi, Msumbiji, Afrika Kusini na Zambia. Zaidi ya hayo, mahujaji kutoka Marekani, Ulaya na Asia walishiriki katika matukio haya yote yenye kupendeza. Vilevile, miongoni mwa waliohudhuria ni viongozi kadhaa wa serikali na wa kimila, akiwemo makamu rais wa Uganda Jessica Alupo, balozi wa Vatikani nchini Uganda anayemaliza muda wake, Askofu Mkuu Luigi Bianco, pamoja na maaskofu kadhaa wa ndani na wageni, mapade, watawa wa kike na kiume, bila shaka waamini walei, watu wa Mungu. Ndugu msikilizaji wa Vatican News, mapema siku hiyo tarehe 3 Juni 2025, shirika la habari la Reuters lilinukuu vyombo vya habari vya Uganda na kuripoti kwamba kitengo cha kupambana na ugaidi cha Uganda kilinasa na kuzuia kile ambacho kingeweza kuwa shambulio la kigaidi katika kitongoji cha Munyonyo cha jiji la Kampala. Kulingana na ripoti za Uganda, mlipuko uliua watu wawili walioshukiwa kuwa magaidi, akiwemo mwanamke wa kujitoa muhanga ambao huenda walikuwa wakielekea eneo la Munyonyo. Hakuna majeruhi au vifo vingine vilivyoripotiwa. Mamlaka zinaamini kuwa washambuliaji hao wanahusishwa na kundi la waasi lenye makao yake makuu nchini Kongo linaloshirikiana na kundi la kigaidi la Islamic State. Waganda wengi walisema kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanaamini shambulio hilo la kigaidi lilizuiwa kutokana na uingiliaji kati wa Mungu kupitia maombezi ya mashahidi wa Uganda, wakithibitisha tena imani yao katika ulinzi wa Mungu. Madhabahu ya Munyonyo ni mahali ambapo wafia dini wa Uganda walihukumiwa kifo na ambapo baadhi waliuawa huko Namugongo, ikiwa sehemu ya mwisho ya kunyongwa.
Umbali kati yake ni kama kilomita 50 hivi. Kwa njia hiyo, ndugu msikilizaji, wafiadini wa Uganda walitangazwa na Mtakatifu Papa Paulo wa Sita kuwa watakatifu mwaka 1964. Mnamo Julai 1969 Papa Paulo wa Sita akawa papa mtawala wa kwanza kutembelea Afrika kusini mwa jangwa la Sahara aliposafiri hadi Uganda. Ziara hiyo ilijumuisha kuhiji eneo la mauaji ya mashahidi huko Namugongo, na mnamo 1993 Papa Yohane Paulo wa Pili pia alitembelea Namugongo. Kisha mnamo 2015 Papa Francisco pia aliadhimisha misa takatifu katika madhabahu ya Namugongo wakati wa ziara yake nchini Uganda. Ni Angella Rwezaula.